Kaondoa juu ya namna gani tunaweza tukaimaliza Januari. Kwa maana mimi nina kila sababu ya kuendelea kudumisha tabasamu nilionalo tangu tulivyoanza mwaka wa 2020 tuliofungua kwa kishindo. Acha tuifunge Januari pia kwa kuendelea kudumisha tabasamu lako. Mijihela iko hapa leo hii, mamilioni ya pesa yako hapa. Nani nakwenda kucheza naye katika raundi ya pili? Mimi mwenyewe simjui vile vile. Lakini kwa majina yangu mimi naitwa Musa Hussein. Tajiri, jina lako nitalifahamu baadaye nitakapokupigia simu. Kiroho safi kabisa. Heri ya mwaka mpya wa 2020. Tumekuwa wote na tumefanya mengi kwa mwaka 2019, na kama kawaida yetu 2020 hatukuachi mpweke. Yale matatizo yote ya Januari tunakupa password ya kuyamaliza. Cheza ushinde 500,000 kila siku kwa mwezi mzima, na tiketi yako utakayopata inakupatia nafasi ya kushiriki katika Mzuka Jackpot inayotoa milioni 10 kila Jumatano. What? Cheza sasa kwa kutuma shilingi 500 kwenda namba ya kampuni 555111 na kumbukumbu namba weka namba zako tatu za bahati zikifuatiwa na neno Mzuka. Tatu Mzuka ukishinda, Tanzania inashinda.
Tatu Mzuka. 5, 4, 3, 2, 1.
Na namba ya bahati ya wiki hii namba 137. Kama ulicheza namba 137 kwa mpangilio wote, aidha hata 731 au 317, vyovyote vile, lakini hizo namba kama ulihusika nazo, basi fahamu simu yangu pia inaweza ikahusika kwako anytime. Bado una nafasi vile vile ya kujaribisha shilingi 500 yako iende ikazae 100,000, au shilingi 500 yako uingie katika draw ya leo ambapo uweze kuchota mamilioni ya shilingi. Gurudumu la bahati lifuate, nikawatafute washiriki wangu hao watatu. Ni nani na nani? Ni wenyewe hapana jua. Na mwenye bahati ni mwenye tikiti 54KMHL. 54KMHL. Tumtafute kwenye line. Habari? Nakusikia, habari yako?
Salama.
Mimi naitwa Musa Hussein kutoka Tatu Mzuka. Naongea na nani tafadhali?
Unaongea na Mariamu.
Mariam nani?
Mariam Luhanga.
Kutoka wapi?
Kutoka Koka kwa Mkua.
Kwa mkoa ndio wapi huko? Mkoa gani?
Kwa Mkua huku Tabata Kisukuru.
Ah, Dar es Salaam hapa hapa, kumbe Tabata Kisukuru. Safi sana.
Dar es Salaam hapa hapa.
Sasa leo umekuwa ni mwenye bahati kwa kuingia katika Mzuka Jackpot, na sikiliza kwa umakini sana namna gani ya kuweza kuja kucheza. Sawa sawa. Hapa mbele kuna ubao ambao una namba.
Sawa.
Ubao huu una namba 1, 2, 3 katika raundi hii ya kwanza. Hapa kuna mamilioni ya pesa, lakini pia kuna kibao kilichoandikwa Mzuka. Kama ukichagua kibao kilichoandikwa Mzuka, basi nakwenda kucheza nawe katika raundi ya pili ambako huko kuna hela nyingi zaidi. Sawa sawa.
Sawa.
Sasa kati ya namba 1, namba 2 au namba 3, namba yako ya bahati ni ipi?
Namba yangu ya bahati ni namba 3.
Namba 3. Safi. Namba 3 ulioichagua leo dada yangu. Umekuwa ni mwenye bahati kweli kweli. Ulishawahi kushinda mara ngapi katika Tatu Mzuka tangu uanze?
Nishashinda laki laki hazihesabiki, zaidi kama mara 5 hivi.
Kama mara 5. Sasa leo hii nikikwambia umeshinda laki laki mara 10, utaipokeaje? Kwa maana namba 3 ulioichagua umeweza kushinda shilingi milioni 1 taslim kutoka katika Mzuka Jackpot. Hongera sana.
Asante, nashukuru.
Basi utapigiwa simu na kupatiwa maelekezo fedha zako vipi utazipata, lakini ni sisi ndio tutakao kutumia wewe hizi fedha. Sawa sawa.
Sawa, asante.
Kuwa na siku njema. Huyo wa kwanza leo hii kutoka Dar es Salaam hapa hapa. Wa pili anatokea wapi? Gurudumu la bahati lizunguke. Basi ajaye atakuwa ni mwenye tikiti BWUJIX. Tumtafute kwenye line. Hello.
Hello.
Habari yako brother?
Safi, vipi?
Poa ndugu yangu, mi naitwa Musa Hussein kutoka Tatu Mzuka. Naongea na nani?
Unaongea na Agrey kutoka Kigoma.
Agrey nani?
Mwatebela.
Mwatebela. Sasa Agrey, leo hii umekuwa ni mwenye bahati na umeweza kuingia katika jackpot yetu ya Mzuka Jackpot, na kwa kufuata maelekezo yangu machache, dakika chache zijazo huenda ukaondoka na mamilioni ya shilingi.
Ndio.
Nikutoe hofu, tuko chini ya usimamizi wa bodi ya michezo ya kubahatisha Tanzania, lakini ikiwa utashinda basi ni sisi ndio tutakuwa kutumia wewe pesa na wewe hautamtumia mtu yeyote pesa. Sawa sawa ndugu yangu Agrey, eh?
Ndio.
Sasa Agrey, hapa mbele yangu mimi kuna ubao ambao una namba, na sasa hivi nimesaliwa na namba 1 pamoja na namba 2. Na katika namba 1 na namba 2 hapa huenda kwa kuna kibao kimeandikwa Mzuka. Ukipata kibao kilichoandikwa Mzuka, basi unakwenda kucheza na mimi katika raundi ya pili, ambako huko kuna mamilioni ya pesa mengi zaidi kuliko katika raundi hii ya kwanza. Au ukipata nafasi ya bahati ukapata kiasi cha pesa hapa, mimi nitakutajia ni kiasi gani umeshinda, alafu sisi ndio tutakao kutumia wewe pesa. Sawa sawa Agrey?
Haya, tuendelee.
Ehe, thank you. Kati ya kibao namba 1 na namba 2, chagua kibao chako cha bahati Agrey, alafu nikwambie umeshinda nini.
Namba 1.
Namba 1. Safi sana Agrey rafiki yangu. Agrey, ye. Kibao namba 1 ulichojichagulia leo hii umekuwa ni mwenye bahati, kwa maana ya kwamba ndugu yangu leo hii umeweza kushinda shilingi milioni 1 kutoka Tatu Mzuka.
Sawa sawa.
Utapigiwa simu basi muda si mrefu kutoka sasa, alafu utapatiwa maelekezo fedha zako utazipata vipi. Sawa?
Sawa.
Endelea kuicheza Tatu Mzuka, nikutakie siku njema Agrey.
Asante sana.
Huyo ni ndugu yetu anaitwa Agrey kutoka Kigoma. Leo hii ameweza kuingia katika Mzuka Jackpot na ameweza kuondoka na kitita cha shilingi milioni 1. Nimebakiwa na mchezaji wangu huyo wa mwisho. Hapana shaka ya kwamba huyu huenda tukacheza naye raundi ya pili. Wa mwisho leo hii basi ni yule mwenye tikiti VMAPLS. Tumtafute tukapige naye story.
Halo.
Habari?
Halo.
Nakusikia habari.
Ah, niambie.
Safi kabisa. Mimi naitwa Musa Hussein kutoka Tatu Mzuka. Naongea na nani?
Unasema?
Naitwa Musa Hussein kutoka Tatu Mzuka. Naongea na nani ndugu yangu?
Naitwa Juma Hashim Gopari.
Kutoka wapi Juma?
Hapa nipo maeneo ya Jangwani.
Safi. Dar es Salaam hapa hapa eh?
Dar es Salaam baba.
Sasa leo umekuwa ni mwenye bahati ndugu J kwa kuingia katika jackpot yetu ya Mzuka Jackpot, na bila ya shaka umekuwa ni mwenye bahati kwa sababu tumebakiwa na kibao namba 2 tu.
Sawa sawa.
Sasa naomba nikifungue kibao namba 2 alafu nikwambie umeshinda nini. Sawa sawa?
Yaani nitaje?
Ehe. Sasa Juma, kibao namba 2 leo hii umekuwa ni mwenye bahati kwa maana ya kwamba umepata kibao kilichoandikwa Mzuka, na hiki kibao kilichoandika Mzuka maana yake ni kwamba umepata fursa ya kwenda kucheza katika raundi ya pili ambako huko unaweza ukashinda mamilioni mengi zaidi ya pesa.
Naam, naam. Sawa sawa.
Sawa sawa Juma? Haya, katika raundi ya pili Juma, kuna kibao namba 1, kibao namba 2 na kibao namba 3. Wewe utakachotakiwa kufanya ni kuchagua kibao kimojawapo tu cha bahati kati ya hivi vitatu nilivyovitaja.
Sawa sawa.
Sasa kati ya namba 1, namba 2 na namba 3, kipi ni kibao chako cha bahati?
Naam, naam. Hapo namba 3.
Namba 3. Kama ilivyo Tatu Mzuka yenyewe. Safi sana ndugu yangu. Sasa Juma,
Naam, shehe.
kibao namba 3 brother ulichokichagua leo hii Juma, umeweza kushinda shilingi milioni 4 taslim za Kitanzania Juma.
Naam.
Hongera sana ndugu yangu.
Sio kweli, sio kweli, sio kweli ndugu yangu.
Juma, niamini mimi, hongera, hongera sana ndugu Juma, na nikutoe hofu, tuko chini ya usimamizi wa bodi ya michezo ya kubahatisha Tanzania, lakini pia sisi ndiyo tutakao kutumia wewe pesa, wala wewe haupaswi kumtumia mtu yeyote yule pesa.
Naam, naam. Sawa sawa.
Sawa sawa Juma.
Sawa sawa. Kwa hiyo unaipataje?
Utapigiwa simu hivi punde na utapatiwa maelekezo namna gani fedha zako unazipata. Ni sisi ndio tutakao kutumia wewe pesa. Sawa sawa.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Ni mara ngapi ulishawahi kushinda?
Nishawahi kushinda 50,000 na 1,000 moja tu nyingi nyingi.
100,000 nyingi nyingi.
1,000 nyingi nyingi, lakini 50,000 ndio hela nyingi ambayo nishawahi kushinda.
Sasa leo umepiga mzigo mkubwa zaidi wa shilingi milioni 4. Endelea kuicheza Tatu Mzuka.
Yaani siamini, siamini kabisa, siamini.
Basi wewe wapigie simu nyumbani kifua mbele na uwaambie hivi, Januari hii wewe unaimaliza Januari kifua mbele kweli kweli. Sawa sawa ndugu yangu.
Haya ndugu yangu, hapo nawasubiria tu mnipigie mnielekeze nitakapopata pesa bana. Nashukuru sana, nashukuru sana.
Aya, kuwa na siku njema. Hivyo ndivyo Bwana Juma alivyoufunga mwezi wa Januari kibabe, lakini sisemi kama ameufunga. Kwa maana ya kwamba bado Bwana Juma anayo nafasi Jumatano ijayo ya kuweza kuondoka na kitita kingine pia cha pesa. Wewe unasubiri nini kuchezesha namba zako tatu za bahati? Mimi naitwa Musa wa Hussein. Bado maajabu yanaendelea. Dakika 5 zijazo unaweza pia ukashinda mpaka shilingi milioni 6. Upewe nini zaidi? Tukutane Jumatano ijayo. Tatu Mzuka ukishinda, Tanzania inashinda.
Tatu Mzuka.